Sehemu ambayo tunazungumzia data za mpira, rekodi ya Bongo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni sauti ya Mnyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be. Kwa kuwa muda na nguvu ni Dizo Click, ambapo leo kwenye maskani ya data tutakwenda kuangalia timu zenye mabao mengi Bongo, timu zenye mabao mengi, timu zenye mabao mengi, ambapo hapa tunaangalia top 5. Tunakwenda kuangalia top 5 ambapo namba 1 kwenye timu ambazo zenye mabao mengi ni Simba inayonolewa na Mr. Fadlu Davids. Sasa hii Simba baada ya kucheza jumla ya mechi 10 ambazo hizi ni sawasawa na dakika 900 imefunga jumla ya mabao 21 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na mshambuliaji namba 1 ambaye anaongoza kwa kufunga mabao mengi ndani ya kikosi cha Simba ni Ahoua. Huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye amefunga jumla ya mabao 5 na ametoa pasi 4 za mabao. Kwa hiyo amehusika katika mabao 9 ndani ya kikosi cha Simba ambacho kimefunga mabao 21. Na ukitazama katika haya mabao 5 ambayo amefunga, ni mabao mawili tu alifunga kwa mikwaju ya penati, alifunga dhidi ya Dodoma Jiji pamoja na KMC, mchezo uliochezwa uwanja wa KMC Complex. Na haya mabao matatu alifunga kwenye mwendelezo ule wa mwendo tunasema. Hii ndio timu namba 1, na yeye pia anaongoza kwa wakali wa assist Bongo. Pasi zake 4 za mabao, yeye ni kinara wa wakali wa pasi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu namba 2 ambayo imefunga mabao mengi ni Fountain Gate. Fountain Gate hii hapa imefunga jumla ya mabao 20 baada ya kucheza jumla ya mechi 11 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambazo hizi ni dakika 990, ambapo kinara wao wa mabao amefunga jumla ya mabao 6, anaitwa Solomani Mwalimu. Alafu mkali wa pasi ni Salum Kihimbwa ambaye katoa jumla ya pasi 4 ndani ya kikosi cha Fountain Gate hii, ambayo hii inatumia uwanja wa Tanzanite Kwaraa kwenye mechi za nyumbani. Ukiachana na hiyo namba 2, tukija kwenye namba 3, timu ambayo imefunga mabao mengi ni Yanga. Yanga ambayo inanolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Miguel Gamondi, wengi wanapenda kumuita Master. Sasa Yanga hii imefunga jumla ya mabao 14 baada ya kucheza jumla ya mechi 10 ambazo ni dakika 900, na kinara wa utupiaji wa mabao ni Maxi Nzengeli ambaye amefunga jumla ya mabao 3, na mkali wa pasi za mwisho ni Aziz ambaye ametoa asisti 3 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa kikosi cha Yanga. Na timu namba 4 ni Azam FC. Azam wa wakamikati wa Dar es Salaam wamefunga jumla mabao 13 baada ya kucheza mechi 10, ambapo mkali wa kutupia anaitwa Saadun. Saadun kafunga jumla ya mabao 3 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na mkali wa asisti ni Fei Toto, ametoa jumla ya pasi 4 ndani ya kikosi cha Azam FC. Na kumbuka kwamba Faisal kwa msimu 2024-25 amefunga bao moja. Hana mabao mengi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Bao lake la kwanza alifunga kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex, wakati Azam FC ikishinda jumla mabao 4 kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold. Na namba 5, timu namba 5 kwenye timu ambazo zimefunga mabao mengi ni Singida Black Star. Singida Black Star, hii nyota nyeusi unaona inayong'aa, imefunga jumla ya mabao 13 chini ya kocha mkuu Patrick Aussems, wengi wanapenda kumuita Mr. Uchebe, kwa msimu 2023-24. Ni timu ambayo Imekuwa na mwendelezo mzuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu wa 2024-25. Hichi ndicho ambacho leo tulikwenda kukijadili ndani ya Maskani ya Data kwa kuangalia zile tano bora ambazo zimefunga mabao mengi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Shukrani kwa kuwa pamoja nasi. Usisahau kulike, kucomment na kushare pia kwenye social network zetu Instagram, Facebook na Twitter, na tunatumia jina la Dizo Click.